Swali kubwa huwa ni moja, ni nchi gani inaongoza kwa idadi kubwa ya vinu vya nyuklia duniani? Karibu sana mtazamaji wa Kanyuka TV. Leo nataka nikujulishe nchi tano duniani. Kwanza tutaanza kwa idadi ya wingi duniani, pia ni nchi ambazo zinamiliki vinu vya nyuklia, ya kwanza hadi ya tano kwa idadi, na idadi hii imefanyiwa utafiti. Kabla ya kuanza nikukumbushe, video hii imedhaminiwa na Master Motorcycle Spare Part. Hawa ni wauzaji wa vifaa na pikipiki used kutoka mkoani Katavi. Kwa wewe mkazi wa Katavi Mpanda pale, fika karibia na shule ya msingi Kashato, utaweza kumpata Master Motorcycle Spare Part. Huyu ni fundi mkubwa kabisa wa pikipiki na anauza pikipiki used. Pia vifaa vyote vya pikipiki vinapatikana pale. Kama umeharibikiwa pikipiki yako njiani, mtafute kwa nambari ya 07 83 53 83 21, 07 83 53 83 21. Ni fundi mbobezi kabisa kutokea pale mkoani Katavi Mpanda. Yupo karibia na shule ya msingi Kashato. Fika uweze kujitengenezea pikipiki ama mpigie kupitia namba hiyo aweze kufika chap chap. Sasa nataka tujadili kidogo juu ya taifa ambalo ni la kwanza kumiliki silaha za nyuklia duniani na idadi ya vichwa vya nyuklia. Takwimu zinatoka kwa FAC, Federation of America Scientists. Hili ni shirika ambalo sio la kiserikali, lakini linahusika na tafiti za usalama wa kimataifa pia na silaha za nyuklia. Federation of American Scientists ni wanasayansi wa Amerika ambao wanafanya tafiti za usalama wa kimataifa na silaha za nyuklia. Dunia ipo kwenye multi power system. Mwanzoni dunia ilikuwa kwenye mono power system. Mono power system ni hali ya taifa moja kubwa lenye nguvu duniani kutawala mataifa yote duniani. Yaani Marekani ikisema sitaki ujenge bomba la mafuta kutoka Uganda hadi Tanzania, basi na sisi Tanzania tunakausha kwa sababu baba kasema, baba amesema. Lakini multi power system ni ile hali ambayo kila taifa linajisimamia lenyewe. Bwana, sitaki ujenge bomba la mafuta kutoka Uganda hadi Tanzania. Kwa nini? Kwa nini nisijenge? Kwa sababu endapo kia, yani dunia sasa hivi yani multi power system ni ile hali ya mataifa yenyewe yanajisimamia yenyewe, yani kila taifa lina nguvu duniani. Tofauti na mwanzo mono power system, taifa moja lenye nguvu linawatawala hao wengine ambao hawana nguvu. Nikutolee tu mfano mmoja. Hapa nchini Tanzania kulikuwa na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Dr. John Magufuli. Kwa mtazamo wangu ndo walikuwa viongozi wazalendo. Kwa sababu gani naizungumzia hili? Kwa sababu Tanzania tumetawaliwa na Waingereza na Wajerumani. Lakini Marekani ni taifa ambalo sasa hivi limedondoshwa kutoka kwenye ukubwa wa dunia. Sasa hivi si chochote wala si lolote. Sasa kabla ya kwenda huko, naomba tu nikujulishe, tuanze na idadi ya watu duniani. Ni nchi gani ambayo ina idadi kubwa ya watu duniani? Pia tuende kwa nchi gani ambayo inaongoza kwa vinu vya nyuklia duniani. Nchi ya India ndio nchi ambayo inaongoza kwa idadi kubwa ya watu duniani. Ina idadi ya watu bilioni 1.44. Nchi ya China ina idadi ya watu bilioni 1.41. Mwanzoni kabisa China ilikuwa inashikia nafasi ya kwanza kwa kuwa na idadi kubwa ya watu duniani. Lakini sasa hivi wanasema ukienda China utakutana na idadi kubwa ya wazee kuliko vijana. Kwa hiyo kuna ule mfumo ambao wa kupunguza watu duniani. Kwa sasa hivi India ndo inaongoza, ina watu bilioni 1.44, China ya pili bilioni 1.41. Marekani inashikia nafasi ya tatu kwa kuwa na idadi kubwa ya watu milioni 341. Indonesia inashikia nafasi ya nne milioni 282. Lakini Pakistani ikishikia nafasi ya tano kwa idadi kubwa ya watu milioni 257. Nikwambia nitakutajia top 5. Ya kwanza ni India, ya pili China, ya tatu Marekani, ya nne Indonesia, ya tano kabisa ni Pakistani. Kwa wale ambao walikuwa wakibishana kwenye comment, kwa wale ambao walikuwa wakibishana kwenye vijiwe, basi ukweli ndio huo. Ya kwanza ni India, ya mwisho ni Pakistani, Marekani ni ya tatu, China ya pili na Indonesia ni ya nne kwa idadi kubwa ya watu. Tunaingia kwenye idadi kubwa ya vichwa vya nyuklia. Top 5, na kutajia top 5.
Nchi ambazo zina idadi kubwa ya vichwa vya nyuklia, namba 1 hadi namba 5. Lakini kabla ya hapo nikukumbushe tu dunia ilikuwa inatawaliwa na mifumo miwili, mfumo wa mashariki na mfumo wa magharibi. Mfumo wa magharibi ni ule mfumo ambao ulikuwa ni wa sana ni nchi za NATO ambao kiongozi wake alikuwa ni Marekani, lakini mfumo wa mashariki ni mfumo ambao kiongozi wake alikuwa ni Mrusi. Hapa ni kabla ya mwaka 1991. 1991 ndo Umoja wa Kisovieti ulianguka nadhani. Mwaka 1914 hadi mwaka 1918, wakati wa vita vya kwanza vya dunia, Urusi ndo ilikuwa ikitawala dunia. Mwaka 1939 hadi mwaka 1945, hapo sasa wakati wa Adolf Hitler ndo wa Ujerumani huyu aliyesababisha Urusi kuanguka na kumeguka kabisa kwa mfumo wa Kisovieti ukawa umekufa, umekufilia mbali. Lakini kwa sasa hivi tunaona Urusi anarudi tena kibabe. Ogopa sana taifa ambalo linawekewa vikwazo vingi ikiwemo uuzaji wa mafuta, ushirikiano wa kidiplomasia na nchi za magharibi, lakini bado uchumi wake upo juu na bado vita vinaendelea na Mrusi anaendelea kumega maeneo ya Urusi. Sasa tusiende huko sana, ila video inayokuja nitaweza kukupa chanzo cha mgogoro wa Urusi pamoja na Ukraine. Nani ambaye yupo sahihi kati ya Mrusi na Ukraine? Kumbuka katika umoja wa Kisovieti, Ukraine alikuwa sehemu ya Urusi kipindi hicho. Chechnya, Latvia, yote hayo yalikuwa ni mataifa ambayo yapo kwenye umoja wa Kisovieti na China na mataifa mengine. Sasa utawala wa kimashariki unajumuisha nchi ya Urusi, China, Iran, Brazil na India ambayo ni ya kwanza kwa ukubwa ya watu wengi duniani. Kipindi cha nyuma, ili nchi ionekane ina uwezo duniani ama inaitawala dunia kwa tafsiri nyingine ambayo tumekuwa tukisema, ni kwamba nchi lazima iwe na uchumi wa kutosha, cha kwanza. Ya pili ni silaha za kutosha. Kwa sasa hivi Marekani imepigwa chini. China ni nchi ambayo inashikilia nafasi ya pili duniani kwa kuwa na idadi kubwa ya watu duniani. Lakini China ni nchi hiyo hiyo ambayo inashikia namba 1 duniani kwa kuwa na uchumi imara duniani. Ndio maana leo hii tunaona bidhaa nyingi zimeandikwa made in China, tofauti na America, United States kama zamani. China inashikia nafasi ya kwanza kwa na teknolojia ya kisasa na uchumi. Sasa tuje kwenye mfumo wa vichwa vya nyuklia. Unaweza ukawa unajiuliza kwa nini Urusi anapigana vita na Ukraine, anaipiga kila siku, lakini Marekani hataki kuingilia moja kwa moja kwenda kuisaidia Ukraine. Kwa nini? Kumbuka Marekani ni taifa ambalo linaenda kimaslahi. Kipindi cha Magufuli aliweza kuwafukuza wazungu wengi kutoka kwenye migodi, na kipindi cha Nyerere Wamarekani wengi walikasirika wamiliki migodi kwa sababu walikuwa ni Wamarekani wazungu. Kipindi hiki tumeona mgogoro kati ya Trump pamoja na Maduro wa Venezuela. Marekani, Trump ameweza kumpa kesi ya magenge ya kihalifu. Lakini sababu ndo hiyo sasa. Venezuela haitaki unyonyaji kutoka kwa Marekani. Ndo hii multi-power system ambayo tunaitaka sasa. Multi-power. Yaani nchi nyingi zinakuwa na uwezo wa kujisimamia yenyewe. Basi nafasi ya kwanza kwa nchi ambayo ina idadi kubwa ya vinu vya nyuklia inashikiliwa na Urusi. Urusi ni nchi ya kwanza duniani ambayo ina idadi ya vinu vingi vya nyuklia. Ina jumla ya vinu vya nyuklia 5580. Kumbuka takwimu hizi zinatoka kwenye FAS, Federation of America Scientists, shirika hili lisilo la kiserikali ambalo linashughulika na utafiti wa usalama wa kimataifa na silaha za nyuklia. Namba 2 ni Marekani, ambao Marekani inashikia namba 2 kwa kuwa na idadi ya vichwa vya nyuklia ikiwa na jumla ya 5244 vichwa vya nyuklia. Namba 1 mwanzoni kabisa alikuwa ni Marekani huyu, nimekuambia mfumo wa kimagharibi. Lakini kwa sasa hivi tunahamia kwenye mfumo wa kimashariki. Kabla kama hujanielewa basi ndio nilikuwa nakimaanisha hivi, na kimaanisha hicho kwamba dunia sasa hivi inashikiliwa na Urusi. Yaani kwenye mfumo wa kivita, baba wa vita sasa hivi ni Mrusi. Lakini kuna watu bado wanabisha. Haiwezekani bwana. Mbona tumeona China Ilikuwa tarehe 4 mwezi wa 9 juzi, imefanya maonyesho makubwa na silaha nyingi. Hapana, China inaongoza kwa teknolojia ya kutosha, lakini pia China inaongoza kwa silaha, lakini namba moja top ni Mrusi, anashikilia idadi ya kwanza. Sasa hivi silaha tunazozungumzia ni silaha za nyuklia. Ukiwa na silaha za nyuklia, mfano kama Tanzania ikawa ikamiliki vichwa hata 10 tu vya nyuklia, itaanza kuogopwa, kwa sababu silaha za nyuklia ni silaha ambazo zina uwezo wa kufika sehemu yoyote ile duniani. Tanzania ikimiliki vichwa vya nyuklia, leo hii hata Marekani anapokuja kuchukua madini huku Tanzania, hata kuja kiubabe, anajua wale pale wana kitu bwana, nikiwazingua zingua ni moja tu Washington DC pale, pigwa kombora moja tu Marekani chali. Ndio maana unaona Marekani, Trump na Kim Jong Un anaenda kwa heshima kuzungumza na rais kiongozi wa Korea Kaskazini, kwa sababu anajua Korea Kaskazini ni moja kati ya mataifa ambayo japokuwa sio top, lakini inamiliki nyuklia za kutosha na kichwa kibovu kile. Hapa nikizingua Marekani, Washington DC, hakuna kitu. Na aliwahi kuzungumza kuwa yana silaha inayofika moja kwa moja Washington kwenye ikulu za Marekani. Kwa ndio maana Marekani anaenda kwa step by step. Namba mbili ni Marekani ndio inashikilia idadi ya pili kwa kuwa na idadi ya vinu vya nyuklia jumla 5244. Namba tatu sasa ndio tunamkuta China. China na idadi ya vinu vya nyuklia 500. Namba nne ni Ufaransa, ina idadi ya vinu vya nyuklia 290. Namba tano ni Uingereza, UK, ina jumla ya idadi vya vinu vya nyuklia 225. Hiyo ndio idadi sasa ya mataifa ambayo yenye nguvu duniani. Lakini hapa naomba tuelewane, taifa ambalo linaongoza kwa sasa hivi ni Urusi. Idadi ya vinu vya nyuklia ni 5580. Wale ambao wakibishana kwenye comment, ambao wanabishana sana kwenye comment vijiweni, oh Marekani ndio kila kitu. Haya sasa ndio hivyo. Hawa watafiti wa FAC ni wa kutoka huko huko Amerika, Federation of America Scientists, huko huko, lakini wameweza kutoa takwimu zao kwamba Urusi ndo namba moja duniani kuwa na vinu vya nyuklia.
Aje bro.
Safi. Bila kusahau video hii imedhaminiwa na Master Motorcycle Spare Part, wauzaji wa vifaa vya pikipiki aina vyote, pia mafundi wabobezi kutokea kule Mpanda Katavi. Kwa wewe ambaye ni mkazi wa Mpanda, pikipiki yako imeharibika, basi unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari ya 0783 53 83 21. Popote pale anafika. Pia ni muuzaji wa pikipiki used. Kwa hiyo ambaye labda pikipiki yako imeharibika njiani, basi unaweza kuwasiliana naye na anaweza kufika sehemu yoyote wakati wowote.